Relation, yani nazungumza kutoka kumtima, umeona, kumtima, yani moyoni.
Eh. Naam.
Iko vipi? Akahida pano, akikala pano, bai Makonde akivika pano ikauya kumwiru, eh?
Eh.
Kumwiru kunchinji. Ah, hii hapa
Mm.
ataremwa, nimezungumzia Kimakonde, ataremwa.
Mm.
Umeona, hawezi aikalapa hai tu bila kufikiria maisha ya mbele, au ikalapai utende cha kutenda, kinatakiwa kitu kiwe yani mzigo mzito, mpe Makonde, sijui unanielewa?
Mm. Nyinyi ndio mshazoea mizigo mizito maana yake.
Makonde hawezi yani mizigo mizito mpe Makonde, yani hatoacha kwa sababu ni
Kwa hiyo Harmonize hatoacha. Mpenzi mtazamaji wa Planta Media, leo tumepata wasaa tena mwingine wa kukutana na mwenyekiti wa Mbagala Vadenga Konde Gang. Bwana, hawa ndo wanaunda Mbagala ile Konde Gang kumsapoti Makonde mwenzao. Mambo vipi? Kitambo sana tujakutana ndani ya Planta Media, lakini tumerudi kukufuata mwenyekiti.
Bana Telebien, nashukuru sana na kitu ambacho hamkijui, nashukuru sana pale Mbagala kuna sasa hivi tumeandaa duka letu la pamba kama unavyoona hivi tu, ukiwa unataka pamba unakutana na Vadenga TZ. Nafikiri namba utaipata hapo katika hiyo TV unavyoiona hapo chini. Unakuja moja kwa moja katika duka letu mzee, tunafanya ya kwetu, yani tunakutoa chicha, wenyewe wanasema watoto wa mjini.
Vadenga, mbona kama unafurahi hivi au unafurahi baada ya kuachika? Eh? Mmeachika bwana kwenye penzi zito.
Hapana, hapana,
Posh Queen mkatangaza hadi na ndoa.
hapana. Yaani issue inakuja vipi kwamba Posh Queen kama Posh Queen alichokifanya yeye, alijua akiingia katika mahusiano na bwana Harmonize au Rajabu au jina la utani tulizoea sisi kumuita wa Makonde, anaitwa Saibogi, atafaulu. Lakini ule mtu ameshindwa kati. Alijua labda atapofika pale kwa bwana Harmonize atakuwa ni mtu ambaye ataondoka na percent fulani, percent fulani au atakuja pale ataondoka na kama mwanzake Kajala, ila alichokutana nacho different na future yake aliyoiweka katika mapenzi yake.
Kwa alikuja kama kimaslahi. Ndio.
Umeona? Watu wengi sana wamekuwa wanalalamika kwamba Harmonize mapenzi yake ni kwamba mtu ambaye ana misukosuko katika mapenzi.
Hayadumu.
Umeona, hayadumu. Lakini kusema ukweli, sisi wa Makonde tuna kitu kimoja kinaitwa people life is target. Umeona bwana?
Mna targeti zenu.
Tuna target zetu. Umeona bwana? Kimakonde mnume halagwe. Unipilikana? Yaani umesikia, yani mnume halagwe.
Ina maana gani?
Haiwezekani mwanaume ukakaa kama mjinga. Umeona bwana? Ukae kama sio mwanaume hawezi kukaa, yani sio Harmonize amekaa kama mjinga.
Kuona maanisha Harmonize ni mjinga.
Harmonize hawezi kukaa kama mpumbavu, ni mjinga ambaye anakuja kuchunwa alafu wanawake wanakula kona. Umeona bwana? Sasa yule Posh Queen alijua akija pale kwamba atanunuliwa manoa, atanunuliwa marenji, atanunuliwa hivi, lakini imekuwa different. Sasa hivi Harmonize ni mtu mwingine. Umeona bwana? Ule ni utoto utoto ambaye alikuwa anaupitia. Sasa hivi ushakuwa umepita na wakati. Sasa hivi anajitambua. Umeona? Mtu ambaye mwenye future yake ya mziki, huwezi kumwendea kichwa kichwa teti kisa we mzuri eti akununulie mahamnoa, akununulie marenji, akununulie mahama, na wakati bado kuna vitu vingi sana vya kuvifanya. Umeona bwana? Kuna vitu vingi sana vya kuendeleza katika mziki. Umeona? Kwa Posh Queen yule ni mtu ambaye alikuja kumchuma Harmonize pale, akajua bila shaka mimi nikienda pale yule atalemwa. Umeona bwana? Atalemwa, nimezungumzia Kimakonde, atalemwa. Umeona? Hawezi aikala pai tu bila kufikiria maisha ya mbele. Umeona bwana? Lazima aikale pai pia atende life. Ushaelewa? Nimeingia Kimakonde pia nimeingia na Kiingereza kidogo. Umeona? Posh Queen ni mtu ambaye alipoteza future ya maisha, akaja kwa Harmonize, labda atakuja kupata maendeleo ya maisha yake.
Lakini nyinyi si ndo mlimpokonya DJ wenu bwana, mkamchukulia mchumba wake bwana ambaye ni Posh Queen. DJ 7.
Yaani kwamba iko vipi? Yule alitaka mwenyewe Posh Queen kwamba mimi
Kwa hiyo tamaa za Posh Queen ndo zilizompeleka.
Yaani kwamba yeye atakuja kwa Harmonize ataondoka na kitu ambacho alichopata yeye naniyo Kajala. Umeona bwana? Na kati ukitizama vizuri Harmonize sasa hivi yupo kimuziki zaidi. Umeona bwana, sio kimapenzi. Na ndio maana midude inaenda anatoa midude.
Lakini mbona kama kafeli hivi kimziki, kwa sababu mwaka huu sidhani kama ametoa hit song tofauti na mwaka jana ile Single Again.
Yaani ndugu mwandishi unashindwa kuelewa kitu kimoja. Ushanielewa? Harmonize hajapoa kimziki na sio lazima miziki yote ifanye hitting. Umeona? Kuna baadhi ya miziki iko hitting na kuna baadhi ya miziki itakuwa itoe na hitting. Hata mzee mkubwa mwenyewe kuna baadhi ya miziki imeenda hitting, kuna baadhi ya miziki haijaenda hitting. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa alichokifanya Posh Queen kabugi. Umeona bwana? Alichokikosa kwa DJ7 alijua kwa Harmonize atakipata. Umeona bwana? Kuna maisha alafu kuna kiki, alafu pia kuna hustling za maisha pia na za mziki. Kuna vitu hivi nimekutajia.
Vitatu.
Umeona? Inatakiwa mtu unapokaa chini na kufikiria au ikarapai utende cha kutenda, kinatakiwa kitu kiwe constable. Umeona? Usifanye kitu ili mradi eti nimeenda kumkomoa mtu fulani kwa ajili ya maumbile yako. Watu walikuwa hawatizami maumbile yako. Watu tulikuwa tunatizama maisha ambayo yako serious kabisa. Haya hapa. Umeona? Yamenyooka. Wewe unaleta maumbile yako eti ndio utu challenge sisi.
Na si ndo anajua anampagawisha sana Harmonize.
Akipo kitu kama hicho. Sisi hatupo katika maumbile. Sisi tupo, je, we mwanamke una hekima na busara na pia na future ya maisha au future ya kazi yetu ya muziki? Kitu ambacho hakipo.
Na baada ya kwa posti Posh Queen kwamba yeye na Harmonize sasa hivi wako tamati kwa kupitia Insta story yake, comment zilikuja nyingi sana na watu wakisema kwamba Harmonize akiendelea kuendelea na wanawake ambao wana makalio makubwa basi asitegemee kupata mapenzi ya ukweli.
Umeona?
Kauli hii ya moja kati ya shabiki wa Harmonize ambao walomshauri. Wewe umechukuliaje kama mwenyekiti kwa upande wako?
Yaani mzigo mzito mpe Makonde. Sijui unanielewa? Makonde hawezi yaani mizigo mizito mpe Makonde.
Nyinyi ndio mshazoea mizigo mizito maana yake. Kwa hiyo Harmonize hatoacha.
Yaani hatoacha kwa sababu ni ijadi yetu sisi wa Makonde. Umeona bwana? Makonde hawezi kutembea na mtu kifurugobe. Kifurugobe ambayo yani anakuwa mbele hajulikani, nyuma hajulikani. Anakuwa mbamba mba. Vitu ambavyo hawezi akamiliki Makonde. Makonde mpe mzigo mzito acheze nao, ahangaike nao, angulumule nao. Umeona bwana? Makonde anataka kitu kizito. Umeona? Makonde mpe kipotable. Kipotable ndo nini? Mimi mwenyewe Vadenga TZ siwezi kuwa na kitu kimembamba. Mbamba. Nipe mzigo mzito. Na ndio maana hata mimi shemeji yenu sitaki nimposti kwa sababu nawafahamu nyinyi. Umeona? Wazee wa macho matatu. Kwa sababu wewe utavokuwa unatembea na mtu ambaye au unakuwa na katika mahusiano na mtu mwembamba, unafikiri unatengeneza nini? Au utaenda hata mkopo benki upewe kama una mtu mwembamba. Unaenda na shemeji yako eti mtu mwembamba, unapewaje mkopo mzee? Unatakiwa uwe na kitu ambacho kipo vizuri kabisa. Sasa yule Makonde huwezi ukampa kitu chembamba. Umeona? Na ndio maana zile shepu unafikiria hata kama anaenda kutangaza tangazo akienda na mwanamke ambaye mzigo mzito umekakamala, unikakamala. Umeona bwana? Inakuwa fresh. Yaani unakuta kabisa hata tangazo linaenda constable. Umeona bwana? Hata kitu chochote unakuta hata kama unaenda kuonana na mheshimiwa, mheshimiwa mwenyewe anakupa namna gani? Yaani anakuwa anaingia katika namna moja na namna nyingine. Lakini leo hii uende na kitu ambacho kimombao, kitu ambacho hakipo. Umeona? Yaani hakipo.
Naam la.
Sasa yule nani yule mwanamke Gossip Queen tayari kashabugi, na katika wanawake hao ndo wale walimfanya nani Samson ashindwe kuweka mambo sawa katika mambo ya nguvu zake. Huyu Delila alikuja tu. Umeona bwana? Na ndo alikuja kwa huyu mwanamke ambao aliacha na Koshpini, alikuja kwa Harmonize kama Delila kwa Samson. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo lakini baada ya pale tulimuona Kajala ex wenu huyo akiposti akisema kwamba unaweza ukawa na pesa lakini ukakosa amani ya moyo, kwamba akimaanisha direct kwamba amemlenga Harmonize. Pesa anazo lakini amani ya moyo anakuwa anakosa kutokana na wapenzi ambao anawachagua. Mwisho wake inakuwa ni maumivu tu kwake. Kwa usemi huu wa ex wenu ina maana anawajua vizuri.
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi.
Naam.
Hapa kidogo naongea kwa tonic variation, yani nazungumza kutoka kumtima. Umeona? Kumtima, yani moyoni.
Naam.
Iko vipi? DRX kama DRX akija kukutafuta kwa chokochoko yoyote, kamisi penzi lako. DRX hawezi kukaa hivi hivi bila, yani hawezi kukaa akaanza kukutumia message kama hajamisi penzi lako. Anataka nini katika maisha yako?
Kwa nataka kuniambia kwamba Kajala anataka ajirudishe.
Yule anachotaka arudi na Kajala mpaka kesho. Na kuibia siri kwa sababu mimi ni kiongozi wa Konde Gang shina la Mbagala namba 1. Kajala mpaka kesho hii akipigiwa simu tuna Harmonize huyu hapa Kajala,
Lakini sio Harmonize anamsumbua Kajala.
hawezi kumsumbua.
Maana tumesikia katika tetesi kubwa sana ambazo Harmonize anamsumbua sana Kajala waweze kurudiana.
Kitu hicho ni uongo. Hizo ni human ambazo ziko tu mitandaoni, lakini ni ukweli huko Kajala anasumbua mno. Umeona?
Naam,
Yani
tumeona kwenye page ya, ukiingia Instagram ya Harmonize ameweza kumpost Malkia QT55 alikuwa mke wa zamani wa Ricardo Momo kwamba kama kuna anaanza kumleta hivi kichwani hivi, alafu mimi sinajua makondo wa mizigo vipi, kuna ukweli gani hapa Malaika na Harmonize?
iko vipi?
Ni kweli wanatoka kimahusiano au ni kama urafiki tu au
Iko hivi kwamba mimi kama mimi siwezi kuzungumzia swala hilo swala, ila nakuibia kidogo.
Naam. Naam.
Umeona bwana?
Ndio tunachotaka hizo.
Yule mwanamke yule alisema kabisa Ricardo Momo yuko busy na mambo ya kazi kuliko kumpa malavidavi. Unajua sisi wa Makonde katika malavidavi tuko comfortable. Umeona?
Ndio maana mnafeli hata kwenye kazi zenu.
Yani mahe akahida pano, akiikala pano, bai Makonde akivika pano ikauya kumwiru. Kumwiru kunchinji. Hii hapa. Sijui umenielewa hapo?
Sijakupata hata kidogo. Na watazamaji pia wapo kwenye bayana, kwenye mabano mengi sana.
Wote. Yani Makonde utakapomwekea hapa mpira akirudisha chini goli ile pale, mzee wangu, nimekutafsiria.
Naam.
Umeona? Sasa unaona kabisa kwamba
Hebu tupe jibu moja Vadenga kwamba mahusiano yao yako vipi?
yani kwamba huyu mtu mahusiano yako, yani tunatarajia hapa mbele hapa atakuwa shemeji yetu. Tunatarajia atakuwa shemeji yetu.
Bwana, mimi naomba tuishie hapo hapo kuachia question mark ya mashabiki ambao walikuwa wanauliza sana. Tupo na mwenyekiti wa Mbagala Vadenga Konde Gang akithibitisha kwamba Harmonize pamoja na Malaika baadaye huenda ikawa ni mashemeji. Kuna vitu ambavyo vinamalizika. Lakini kuhusu kwa Posh Queen ameweza kufeli baada ya kugundua alikuja tu kwa ajili ya kuvuna pesa. Bwana, usitoke kuacha comment kwa kitu ambacho amekizungumzia mwenyekiti Vadenga Konde Gang. Lakini usisahau kubonyeza alama subscribe ili usije ukapotea katika chimbo hili. Be updated with Planta Media.